I really pity those guys who listen to Andrew Kibe. This guy is a nonsense guy. He has no moral values in the community. First of all, on the episode of he was hosted on Dr. Ofweneke show. Na hii ni show ambayo ilifanyika kila mtu akiexpect they really rely on the topic they were talking on. But the guy went on and really started attacking Stevo Simple Boy. Andrew Kibe alisema Stevo Simple Boy ni mwanaume ambaye mbegu yake si ya kuzalisha mtoto. Yaani venye alizaliwa, ye wakati alizaliwa angekatwa tu njwanga tu na baki hivyo, si ati hii ingefika time pia anze kuzalisha. He went on really and started attacking Stevo Simple Boy's family. Akaanza kuongelea mtoto wa Stevo Simple Boy, which was really bad. Na mtu ambaye badala amkanya mwambie what was talking about ilikuwa mbaya, alikuwa Dr. Ofweneke, sababu alikuwa out of topic. Bala mwambie it's bad to start attacking other celebrities when they are not in the show. Yakaanza kucheka cheka kama demu ashapigwa shot moja, which was really bad. Dr. Ofweneke should learn and should be really focused. He is one of the best media moguls when you represent Kenya. But the way he behaves, alikuwa na behave ni kama demu anatongozwa sasa. And if we come to Andrew Kibe, Andrew Kibe alianza kumock Stevo Simple Boy akisema ni sura mbaya. And if we look on the history of Andrew Kibe, kwanza Andrew Kibe alianza kuwa pastor. Yeye ndo mtu alikuwa anaambia watu muokoke, you need to be saved by Jesus Christ. Yaani alikuwa anaimba injili daily, lakini saa hii anamock wanaume wote wenye wanaenda kanisa, anawaita ni takataka. Andrew Kibe the same person, yeye na familia yake wamechora separation line. Yeye haelewani na familia, yeye anasema familia yake haimsaidii, so amechukua familia amerusha kando, akasema kila mtu ashughulike na maisha yake. This is the man mwenye alidisown his own wife, akasema wanawake ni visirani kwa maisha ya mwanaume. Mwanamke ni mtu afai kutoa advice yote kwa mwanaume. Akasema kama wewe ni real man hufai kuoa. A real man should remain single and focus with his own life. A real man should divorce his wife na anze maisha yake, kwa sababu wanawake hawana values kwa wanaume, kwa maisha ya wanaume. That's Andrew Kibe. The same Andrew Kibe alisema ako na mtoto msichana na akasema huwa haongei, no communication. Juu ya nini? Anasema yeye na mtoto wake wanaongea nini ya maana? Yeye ni msichana, yeye ni mwanaume, nini unaongea ya maana? Anampigia simu moja mbili tatu basi, but hakuna more communication, kila mtu aishi maisha yake. Huyo ndo Andrew Kibe mwenye anakuja kuadvise wanaume wasioe, na unapata a real gentleman, watu wameoa, watu wamemea ndevu, wameenda pale kwa YouTube wanaanza kumsikiliza Andrew Kibe. Shame on you. It can't happen like that. It cannot be. It cannot be. Sai mimi nasema Stevo Simple Boy anapitia maisha magumu sana. Sio kupenda kwake Stevo Simple Boy kuzaliwa venye ako, sio kupenda kwake.
Andrew Kibe alisema watu kama Stevo Simple Boy wangezaliwa kwa hii dunia, which is very disrespectful. So Stevo Simple Boy alikuja akarespondi akasema, aliambia Andrew Kibe, "Andrew Kibe, sio kupenda kwangu nimezaliwa hivi. Mimi sikutaka kuzaliwa hivi, ila ni kwa sababu ni maumbile ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yeye ndiye amenifanya nimekuwa hivi, na kama hata imefika time nimezalisha mtoto, niko na familia, ukitaka kunizungumzia vibaya niongelee mimi, ila sio mtoto wangu." For real, ni kitu inauma sana, ni kitu inauma sana. Na almost every Kenyan celebrity amekuwa upande wa Stevo Simple Boy akidefend image rights za Stevo Simple Boy. Tukianza na Mulamwah, amesema Andrew Kibe pia amezoea macelebrity sana na si poa. Mbavu Destroyer pia amesema yeye akipewa chance atamvunja Andrew Kibe. Hii inatufunza nini kwa society? Number one, Dr. Ofweneke alifanya kitu poa kutoa ile video kwa YouTube, lakini yeye behavior zake za kuchekacheka kama nyang'anya hazikufurahisha Wakenya. Yeye anacheka cheka ni kama demu apigwa shot moja, badala yeye akuje aseme Andrew Kibe tunaongea ni mbaya. Stevo Simple Boy kwa hii topic, si tuende na mada yetu. Yeye anacheka cheka, anacheka nini? Na anacheka mbaya. Hiyo ndio kitu iliumiza Wakenya sana. Ukiangalia Andrew Kibe akianza kuongelea wa Kenyan celebrities, anaongeleanga vibaya, anawamock na anawa insult in a way that hata ukiwa wewe unaweza kufa roho, hata unaweza jinyonga. First of all, alianza ku criticize hawa ma celebrities couples, akaanza na Mulamwah, akaongelea mambo ya Mulamwah wakati akiwa na Ruth K, mpaka ikafika situation ya Mulamwah akaachana na Ruth K, akakuja kwa The Pluto akasema hao ni online creators, hao ni kupitia tu wakati, hakuna marriage hapo. After some time The Pluto pia ndoa yake ikavunjika sababu ya Andrew Kibe. Andrew Kibe ndo akakuja akaingilia ndoa ya Eve Mungai na director Trevor. Ndoa haikumaliza hata miaka 2 ikavunjika, kwa sababu alisema Eve Mungai yeye anadate wababas, yaani director Trevor ako pale tu kupitisha time, lakini watu wanagonga ile kitu ni wababas. Kitu ilifanya mpaka director Trevor akaanza kujiuliza what's wrong in this marriage. Ndoa ikavunjika hivyo. Juzi juzi hapa akakuja akaingilia ndoa ya Njugush na Wakavinye, akasema hao sio marriage couples, hao ni business associates, hao ni business partners, kazi yao ni kupitisha time na hakuna pale ndoa yao inaenda, hao ni muda tu wanaharibu. Na ni kweli, Wakavinye akakuja akapita na mtu wa kutengeneza makucha, akaacha Njugush, kitu Wakenya wengi hawakuamini. So kitu yangu, advice yangu naweza toa mapodcasters, kwa mapodcasters wote ambao wako Kenya sasa hii, Please let us stick to the lane. Hii mambo ya kuinsult na kumock ma celebrities sio kitu poa. Let us live as one family. Mtu asiingilie familia ya mtu na maumbile ya mtu. It's very bad. Kwanza wale mafans wote wa Andrew Kibe, nimeona mmemuongeza sana ma followers. Alikuwa 500,000, sasa mmempeleka hadi 800,000. Yaani ni kitu inaonyesha nyinyi bado mnakubaliana tu na ile upumbavu ambaye anaongea. Zile advice zote anawapeanga zote mnafuata. Akiongea kitu ile na kumock ma celebrities bado mnamsupport. So nyi ma supporters wote, mafans wote wa Andrew Kibe, nataka mkuje hapa mnielezee nini mbaya yenye Stevo amefanyia Andrew Kibe mpaka ifike time anaingilia familia yake. Ni nini mbaya? And this is not the first time Stevo ameongelelewa mbaya. This is not the first time. Hata KRG The Don ashaita Stevo Simple Boy scarecrow. Ati huyo scarecrow ana hiyo sura Stevo Simple Boy inakaa scarecrow. Inafaa ipelekwe kwa shamba ya mtu iact kama security, which was very wrong. Tusichukue advantage ya msee juu ni mpole, so tunaongea mbaya tu venye tunataka. It's very bad. It's very disrespectful. So manze, mi na support wale macelebrity wote wamekuja pamoja kusimama na Stevo Simple Boy na kumuonyesha upendo na kumuonyesha bado tunampenda.